Sababu tulianza hatukuwa wengi hivi, na leo naona kuna watu wengi. Nitarudia ila nitaenda kwa haraka haraka sana. Kuna vipengele kama vitano hivi au sita ambavyo hatujamalizia, tutakuja kuvimalizia mwishoni, na tutamwomba Mungu atupe neema na baraka au atupe nguvu ya kuona huo wito wetu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaanza, tarudia nyuma kwa wale waliokuwepo watakuwa wanafuatilizia. Ukisikia kuna kitu kimeongezeka utakiongezea ili upate kujua mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila siku Roho anakupa neema nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kusoma somo ambalo nasema ni la wito. Wito ni nini? Tuanzie hapo. Naenda haraka haraka kwa sababu waliokuwepo Ijumaa tulifafanua kwa undani. Nitasoma haraka haraka ili tuende haraka haraka ili tupate kuhitimisha somo letu kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema wito ni mwaliko wa kipekee kutoka kwa Mungu kwa mtu binafsi au kundi la watu ili kutimiza kusudi maalum la Mungu katika maisha yao. Ndio tulianza kuona hicho kitu, tunasema wito ni nini? Wito kumbe ni mwaliko au wa mtu mmoja au kikundi cha watu ambao wanaalikwa kwenda kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yao. Tunapozungumzia hapo ni maisha ya kiroho. Tukarudi nyuma tukaangalia hata katika maisha ya kiwanadamu. Tukaona kwamba kumbe kuna watu hata pia watu wanaitwaga katika maisha ya kibinadamu. Kuna vitu unaletewa na kuambia huu ni wito wako unahitajika sehemu fulani. Huo pia ni nini? Ni wito. Lakini wito wa Mungu unakuja kwa kusudi maalum kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema kumbe hii ndio nini? Ndio maana ya wito. Kumbe wito, unaposikia wito, unaposikia wewe una wito, kumbe ni kusudi la Mungu kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi ambayo ni kazi maalum kwa ajili ya kumwinulia Bwana utukufu. Akasema kuna vipengele vya wito wa Mungu. Kuna vipengele kama vile mpaka vitano nitavielezea haraka haraka vya wito wa nani? Wa Mungu. Cha kwanza, kipengele cha kwanza anasema wito ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Kwa hiyo unapokuwa na wito ni mpango wa Mungu, sio mpango wako wewe. Ni mpango wa Mungu alioweka ndani yako, na sio mpango wa mchungaji, na sio mpango wa mzee wa kanisa. Ni mpango wa nani? Mpango wa Mungu ambao anakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajua wito kumbe sio mpango wa mwanadamu, ni mpango wa nani? Wa Mungu. Tukaona katika Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Utasoma maandiko hayo utakapopata nafasi, kwa sababu muda wetu hautatosha. Tunaenda haraka haraka ili mradi na wewe ambaye ukuwepo upate kuangamua ngamua kile ambacho tulianza semina yetu kuanzia Ijumaa. Utasoma katika Kutoka 3:1 mpaka 12 utapata. 2, tukasema wito wowote unahitaji utii na kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Wito wowote wa Mungu unahitaji utii na kufanyeje? Na kujitoa. Unaposikia wito, kwa sababu unaposikia wito kuna kitu ambacho Mungu anahitaji akuelekeze. Sasa kama hutakuwa na utii na kama hutaweza kujitoa, hauwezi ukakifanya. Na ndio maana tunasema wito wa Mungu unahitaji utii na kujitoa. Kwa hiyo tunajua mtu wa Mungu unapokuwa na wito usianze kuanza kusubiria useme tunahitaji uwe na utii. Unaposikia sauti ya mtu inakuita, lazima utatii, utageuka, utaitika abe au naam, umetii. Kwa hata Mungu anapokuita inatakiwa uwe na nini? Na utii, na ujitoe pia kwa kila atakachokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tutaangalia katika Waamuzi 6 mstari wa 11 na 24. Pia hiyo utasoma mwenyewe utakapopata muda, kwa sababu muda wetu hautoshi kusema tunasoma maandiko yote, tutachelewa. Ni Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka 24. Cha tatu tukasema wito wa Mungu hutoa nguvu na uweza. Hauwezi ukaja wito wa Mungu asikupe uweza na nguvu wa kuifanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akupe nguvu na uweza wa kwenda kufanikisha kuifanya hiyo kazi anayokuitia. Kwa hiyo tukaona Mungu anapokupa wito anaweka uweza. Tukasema kwa hiyo mtu wa Mungu unaposikia wito usiogope ukaanza kusema nitaenda mwenyewe, nitafanya mwenyewe. Kumbe unapokuwa na wito wa Mungu kuna nguvu ya Mungu inaambatana na wewe. Kuna uwezo wa kufanya mambo unaambatana na wewe. Na ndio maana tunaona kipindi Yesu anakufa, anafufuka, anawaambia watu kwamba mimi ndio huyu nilikufa na sasa ninapaa. Lakini anapofufuka akawaambia nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, nami ninapoondoka anatuachia sisi mamlaka ili tuifanye kazi yake ambayo ingepaswa afanye akiwa wapi? Duniani. Kwa hiyo unapokuwa na huo wito kuna nguvu ambayo unaenda kuipata katika huo wito ili uifanye kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo usije ukawa na wito ukaanza kuogopa ukasema, sasa huu wito mimi nitaenda kufanya mwenyewe, naogopa, siwezi nikaenda. Chukua, jua kuna nguvu ya uwezo wa nani? Wa Mungu unaenda kukuwezesha ili ufikie wito wako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo unaipata katika Yeremia 1 mstari wa 7. Pia utasoma. Ukipata muda soma, mtu wa Mungu. Tunapotoa hivi vifungo visiishie kuandika tu. Unapopata muda fungua, pitia ili uone. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vifungo vinakupa direction ya kwamba kumbe hata mtumishi wa Mungu alikuwa hivi, kumbe alivyoitwa alikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio tunasema wito wa Mungu unakuwa unakupa unatoa nguvu na weza. Yeremia 1:7. Cha nne anasema wito huja na changamoto. Sasa wapendwa wengi huwa tunaangaliaga changamoto zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wito wa Mungu unakuja na nini? Changamoto. Na ndio wengi tumeshikilia pale kwenye changamoto. Hasa hapo ukisikia mchungaji anapotoa ushuhuda anasema jamani, nilianzisha kanisa hili kwa ugumu. Yaani nyie acha tu, nililala njaa, nilipambana, walinipiganisha wachawi, walinifanyeje? Sasa mtu akisikia hivyo, naye ana wito ndani yake, anaogopa kabisa, anasema oh, mimi hapo wito hapana, ngoja tu nikae nao. Anasikia kabisa na kitu kinamsukuma afanye jambo, lakini anaogopa kwa sababu amesikia ushuhuda wa mwingine. Nikutie nguvu tu mtu wa Mungu. Kila mtu anaitwa kwa nafasi yake na kila mtu anapitia kwa pito lake. Tunapokuwa ndani ya Kristo tunasema majaribu hayana budi kufanyeje? Kuja, kwa sababu hayo ndio mtaji wa kukua kiroho wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema eti kwamba umeokoka unampenda Yesu alafu akaa huna jaribu lolote, tutaanza kujiuliza huyu mtu kweli ameokoka? Haleluya. Kwa sababu yoyote aliyeokoka lazima shetani atataka aweke msukosuko ili amuondoe kwenye reli ya wokovu. Sasa kama umeokoka afu unasema hutaki majaribu, tutaanza kukutilia mashaka. Kwa sababu ambao hawana majaribu ni wa nani? Wa shetani. Kwa sababu anayeleta majaribu ni shetani. Sasa kama wewe umekubali kukaa useme sitaki majaribu mimi nataka nikae tu hivi hivi, niwe Mkristo wa kusikiliza neno la Bwana, niwe mtu wa kuingia na kutoka, ni sawa. Lakini jua anayeokoka yoyote yule lazima atapitia changamoto. Na hiyo changamoto unapoipitia ndio inakupa fursa au inakupa mlango wa kufanyeje? Wa kutokea. Unapotoka kwenye hiyo changamoto unapiga hatua kubwa kwenda wapi? Mbele. Ndio unakuwa kiroho, roho yako inakuwa, kwa sababu unakuwa umeshajijenga, huogopi tena majaribu, huogopi tena changamoto yoyote, unapambana. Kwa hata nyingine ikija unajua nilitoboa na mimi nitafanyeje mpaka hapa nitatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hata watumishi wa Mungu wengi walifanywa hizo changamoto. Tunamwona kama Ibrahimu. Ibrahimu alipitishwa kwenye jaribu ambalo ni kubwa, leo hii wewe ukipewa huwezi ukafanya. Wewe fikiria, ameomba mtoto miaka yote kuanzia mwaka wa kwanza mpaka anafika miaka 100 hajapata mtoto. Anapofika mwaka wa 100 anapata mtoto, afu Mungu anamwambia wewe mtoto wako nataka kumtoe. Hivi ungekuwa wewe ungeweza? Lakini kwa sababu alijua hakusita, akaenda kumtoa mwanae. Akajitia moyo, akajua nitakaposhinda jaribu hili, kama nilipata mtoto nikiwa na miaka 100, naweza nikapata mtoto hata nikiwa na miaka 200 pia, kwa sababu ni uwezo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokupa wito ndani yake, kuna kitu anakitengeneza pia lazima ukipitie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope changamoto. Kuna watu wengi tunaogopa changamoto. Tunakaa kwa kuogopa, nitaonekanaje? Ndugu yangu atanisemaje? Wenzangu watanisemaje? Kuna wengine humu wana wito mzuri kabisa, wanahitaji watumike, wawe wainjilisti, lakini wanaogopa, nikianza kufanya huduma ya uinjilisti watanionaje? Wengine wanaona aibu. Usionee haya injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usionee haya nini? Injili. Wewe kama umekubali kuokoka, kubali kutumika mbele za nani? Za Mungu. Unapotumika mbele za Mungu kuna thawabu pia inaandikwa. Kwa sababu ukisoma vizuri Biblia inasema kuna mataji utakuja kuvishwa siku ya nini? Siku ya mwisho. Sasa wewe utavikwa taji gani? Kama kazi ya Mungu, Mungu amekuita hujaitika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tukaona kuna changamoto katika wito. Kwa na watu wengi sana huwa tunakimbia changamoto, hatutaki kukutana na changamoto. Siku zote tunataka uishi tu maisha starehe. Lazima ukumbane na changamoto. Maisha ya kawaida yenyewe yana changamoto. Unatoka hapo uko vizuri na kufika nyumbani kwako unakuta mtoto ameharibu kitu na kuazika, unapiga kelele, lakini ndio changamoto za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwa Mungu pia kuna nini? Changamoto. Na ndio maana tunaambiwa njia inaendayo uzimani ni ndogo, ni finyu, na ina misukosuko, ina milima, ina miiba, ina wanyama wakali, ina mabonde, ina miinuko. Ni kwa sababu gani? Lazima upambane. Biblia inatuambia hivi, mbinguni hakiingii kilicho kinyonge.
Kama hakiingii kilicho kinyonge, kinachoingia mbinguni ni kilicho na nguvu. Ni nguvu gani? Sio kwamba ukale ugali pale nyumbani ushibe useme sasa hapa nimeshakuwa na nguvu naenda mbinguni. Hapana. Kuna vitu ambavyo ni vya kiroho, lazima uwe na nguvu za kiroho, upambane katika ulimwengu wa roho ili uweze kufikia ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo hata wito unapokuja ndani yako, ipo uwezo wa Roho Mtakatifu ambao unakuwezesha ili utimilize, ili ufikie kile ambacho Mungu anahitaji ukifanye. Mungu wetu ni mwema, hawezi akakuacha. Na Mungu anapoleta na jaribu linapokuja, Mungu anakaa aangalie kweli huyu mtu wangu atafanya, atatoboa au ataniacha. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia kina Meshaki kina Abednego walipoingia kwenye ile jaribu, Mungu aliangalia akasema ngoja nikae tuone kweli watavumilia mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwenda kuwaokoa baada ya kutupa kwenye nini? Tundu la moto, kwenye ile tanuru. Ila hakuwaokoa kabla hajaingia. Alitaka aone kweli wana uvumilivu wa kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia wao nchi ile ikamtukuza Bwana. Kwa hata wewe kupitia wito ulionao wewe, nchi ya au wilaya ya Kigamboni, nchi ya Tanzania itamtukuza Bwana kupitia nani? Kupitia wewe. Kwa hiyo usiogope kukaa na wito wako ukasema hapana, ngoja nikae nao tu huu wito. Na hey, nitakueje? Wataniambiaje? Watanisemaje? Usiangalie wanakusemaje. Mwangalie Mungu aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukawa tumeangalia hivyo vitu, baadaye tukaja tukaangalia aina za wito wa Mungu. Aina za wito wa Mungu. Nimewambia nenda haraka haraka kwa sababu muda sio rafiki, afu somo lilikuwa ni refu, ili tu summarize, ili hata wale ambao hawakuwepo wafanyeje kujua tulichojifunza hizo siku, kwa sababu sio wote tulikuwa na muda, wengine hatukupata muda, lakini waliopata muda walikuwepo, ambao kupata muda na wao angalau upate kile kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Aina za wito wa Mungu ziko nyingi, ila nitataja kama 4 hivi pia au 5. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wito wa wokovu. Huu wito wa wokovu ni wa kila mmoja. Yaani hapo ulipo umeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Uliitwa kutoka kwenye dhambi ukaletwa kwenye nini? Kwenye nuru. Kuna wengine pia wapo ambao hawajatoka gizani, wanahitaji watolewe, wanahitaji waitwe. Tunasubiria wana wao wanaitwa. Leo hii kuna mtu atakuja kuokoka, huyo naye Bwana amefanyeje? Amemuita. Ndio tunasema wito wa wokovu. Huu ni wa kila mmoja na ni wito ambao ni sawa sawa. Unavyotolewa huko ndivyo nitakavyotolewa mimi, ndivyo atakavyotolewa mama, atakavyotolewa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wito wa wokovu. Lakini wa pili, kuna wito wa huduma. Huu wito wa huduma ndio hapa sasa tunapofika tunaanza kugawana. Kuna mtu mwenye huduma tofauti tofauti. Kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna manabii, kuna makuhani, kuna wachungaji, kuna mashemasi, yani kila aina ya huduma ulio nayo. Kuna wale ambao ni wakarimu wa watu, kuna wapokeaji wa wageni, yani ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo pia huwa ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukawa na huduma afu usiwe na wito usifanye. Haleluya. Yaani unaweza ukawa na huduma ila wito ndani yake haupo, ukawa umekaa nayo tu haifanyi kazi. Ila unapokuwa na huduma na wito ndani yako ukawepo, utaifanyia kazi sawa na mapenzi ya Mungu anavyotaka uifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi tuna huduma lakini hatuzifanyii kazi. Na huo wito upo lakini tunaogopa. Hiyo washauri watu wa Mungu, tusiogope. Tusiogope. Kipindi Musa anakufa, Mungu anamwambia Joshua, usiogope, nipo pamoja nawe. Na hata wewe nikwambie mtu wa Mungu, usiogope, Mungu yupo pamoja na wewe. Mungu unapoenda na yeye yupo pamoja, hata kuacha, hata kupungukia, hata kupigania usiku na mchana. Kwa hiyo usiogope. Unaposikia una kitu cha kufanya, jitokeze, fanya. Kama unaona huwezi, mfuate hata mama. Kama baba yupo, mfuate mama, mwambie mama, najisikia nina hichi kitu, nifanye fanyeje ili na mimi nifikie. Atakupa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamewekwa kwa ajili ya kutulea sisi. Kama wamewekwa kwa ajili ya kutulea sisi, watatusaidia vile ambavyo tunaona hatuwezi tukafanyeje, tukavifanya. Unafuata mama, na mama, mama, nasikia kuna msukumo fulani humu ndani yangu ambao siuelewi, naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Bwana anawatumia, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope huduma yako kwa sababu ya kuona siwezi, ukajidharau, ukajiona kwamba wewe ni mtu wa mnyonge. Hapana, hakuna kilicho kinyonge mbele za Bwana. Wote ni watu wa mashujaa mbele za nani? Za Bwana. Kuna wito wa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa nini? Wa kazi maalum. Huu wito unakuwa ni kwa baadhi ya watu kwa ajili ya kazi maalum. Tukisoma katika Matendo, kuna sehemu ambapo kipindi Petro anahubiri, Paulo anahubiri, Mungu anasema nitengeeni Barnaba pamoja na nani? Halo. Anasema nitengeni Barnaba pamoja na nani? Hatujui. Tukaitafute kwenye Biblia tutaipata, tutaisoma. Ili wakaifanye kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona huko mbeleni, nitawaelekeza ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wito ambao ni wa kazi maalum. Yamkini hiyo kazi maalum, ujue kuna kazi nyingi, kuna kazi maalum. Kuna mtu anaweza kawa ni mshauri wa mambo ya ndoa. Hiyo ni kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote wanaweza kumshauri mtu na ndoa yake. Ila kuna mtu ambaye Mungu amempa hicho kipawa. Yaani ukifika hata kama mlikuwa mmegombanaje, akikukalisha, yaani akianza kukushauri, yaani hata ule ugomvi unaisha na mnarudi mkiwa salama kabisa. Yaani mnarudi na mnakucheka, mnacheka kwa sababu ana wito wa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kuna wito wa kazi maalum. Kuna watu wanao lakini wanaogopa, wanajiona kwamba hawawezi. Unaweza, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeona kwamba Mungu anapokupa huo wito anakupa na nguvu. Kwa hiyo hiyo nguvu inakusababisha ufanyeje? Uweze, usiogope. Usitie shaka kabisa, ondoa. Kumbe unapokuwa na huo wito na hata hiyo kazi maalum unaweza ukapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kipo. Kuna wito wa kazi za kila siku. Tunachosema kazi za kila siku, kuna kazi ambazo mtu anakuwa anafanya. Kwa mfano ndani ya nyumba ya Bwana. Yaani mtu anatoka anakuja na fanya usafi ndani ya nyumba ya Bwana, anapamba, anaweka mambo vizuri, anaenda kumtegemeza mchungaji, anaona je mchungaji hapa hana kitu fulani anaenda kufanya. Hizo ni kazi za kila siku. Leo utamkuta anafanya hichi, kesho utaenda anafanya hichi. Ni wito aliowekewa ndani yake. Yaani anapoona kitu hakijakaa sawa, anaamua kukifanya kwa siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huo nao ni wito ambao uko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo tusiwe na mashaka, wala tusiogope, wala tusiseme haiwezekani. Inawezekana tukiamua sisi kufanya, yote yanafanyeje? Yanawezekana. Kwa hiyo usiogope kukaa na wito wako ukajiuliza au nitafanya fanyeje? Au nitaendaje? Lazima ujue kuna neema ya Bwana inakusaidia ili uweze kufikia wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tukatoka hapo tukaja tukasemaje? Je, utajuaje kwamba umeitwa na Mungu? Nitajuaje nimeitwa? Ehe. Kwa sababu kuna wengine kweli wanaitwa lakini hawajui wameitwa. Kipindi nakuwa mimi kulikuwa na slogan moja hivi kule kwetu, wanasema hivi. Unasikia usiku umelala, wanakuja kuita, unasikia sauti na kuita afu huoni mtu. Wanakuambia ukiitika tu mchawi anakubeba na kuchukua. Kwa hiyo si unaitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wakawa wamejengewa mentality hiyo kwamba unapokuwa umelala ukisikia sauti ni mchawi ndio anakufanyeje? Anakuita usiitike. Kweli sauti unaisikia inakuita jina lako fulani, fulani. Ukitoka kuangalia ile kuita humuoni. Sasa unajiuliza ile niita ni nani? Kumbe yamkini inawezekana ni Bwana alikuwa anakuita ili akupe kazi, lakini kwa sababu hujui unashindwa kufikia nini? Malengo yale ambayo Bwana anasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajuaje? Anasema kitu cha kwanza, anasema utaisikia sauti ya Mungu ikisema na wewe. Utaisikia sauti ya Mungu ikifanyeje? Ikisema na wewe. Kama kuitwa kwa kawaida kulivyo, ndivyo mtu husikia sauti ya Mungu ikisema naye. Mfano, tunamchukulia Musa. Musa kabla ya kuanza kutumika kwa Mungu alikuwa mchungaji wa kondoo au mifugo ya nani? Ya Yethro, ambaye alikuwa ni kuhani mkuu wa Midian. Siku ameenda kuchunga katika mlima, anaona kijiti kinawaka nini? Moto. Anasema anashangaa kuona kijiti kinawaka moto huku akiteketei. Tushazoea tunapochochea kuni lazima ziishe, lakini anaona kile kijiti kinawaka lakini hakiishi. Akasema ngoja nisogee nione maajabu ya Mungu siku ya leo. Mungu alipoona Musa amegeuka kuangalia, ndipo sauti inatoka kwenye ule moto inamuita Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alisikia sauti ya Mungu ikimuita, anasema Musa, Musa, Musa. Anasema mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unapoitwa kuna sauti utaisikia. Unaweza ukasikia sauti, unaweza ukaona maono, unaweza ukaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utasikia sauti. Kitu cha kwanza utasikia sauti ya Mungu ikisema na wewe. Pia tukimwangalia mtu mwingine, ukisoma katika Kutoka utaona Musa alivyoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 3 mstari wa 4. Samueli pia alipoitwa na Mungu kipindi akiwa madhabahuni pa Bwana, hajui bado ndio anaanza anataka atumike, alisikia sauti ya Mungu ikimuita. Ilipomwita mara ya kwanza, alivyonyanyuka alienda kwa Eli akimwambia Bwana, nimesikia umeniita. Anamwambia sio mimi. Alivyorudi kulala tena sauti ya Mungu ikarudi ikamuita, alivyonyanyuka akaenda akasema sio mimi nilikuita.
Kwa sababu Eli alikuwa ni kuhani mkuu, akajua huyu tayari Bwana ndiye anamuita ili ampe maagizo ya kufanya ndani ya madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia utakaposikia sauti na kuita tena, sema mimi hapa nipo na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Samueli anaitwa mara pili, anaitika, anasikiliza ule wito kwa sababu alijua kumbe huyu anayeniita sasa hivi ni nani? Ni Mungu na sio Eli. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, yamkini kuna sauti unazisikia, unashindwa kuzisikia, unashindwa kuitika, unashindwa kusikia kabisa, unaogopa. Ukachukulia ile mandhari ya kwamba yamkini ni mchawi ameniita. Wewe ni mtu wa Mungu, usiogope mchawi. Unaposikia sauti ya Mungu itika. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa, tumetishwa, hata wachawi wanapofika kwako, kama una nguvu ya Mungu hawezi wakakufanya chochote. Kwani si Mungu amesema ametupatia mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na vitu vyote vinavyofanyeje, vinavyofisha. Kwa hiyo hata kama ni mchawi, itika sauti, hata kupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mchawi hana mamlaka juu yako. Hesabu 23:23 anasema hakutakuwa na uchawi juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Israeli wa sasa. Usianze kuhofia useme labda ni mchawi kule ananiita nataka nichukue. Ukianza kuhofia maneno yani wanasema unapishana na gari la nani? La mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukapishana na Mungu kwa sababu ya kuhofia mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna sauti watu wanazisikia, wanaogopa kuzitikia kwa sababu wanaogopa mazingira waliopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, soma, ni ukisoma Samueli wa kwanza 3:4 mpaka 10 utaona jinsi Samueli alivyoitwa, pia Yakobo alivyoitwa, alivyoambiwa atoke katika nchi yake aende Misri. Mungu alimuita akasikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbili, kitu ambacho kitakusababisha ujue umeitwa, Mungu akikuita atajitambulisha kwako kabla ya kuingia kwenye wito wowote. Anasema atakutambulisha, atajitambulisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabla ya kuingia kwenye wito wowote, jitahidi kujua ni nani aliyekuita kwenye wito huo. Kuna watu wanatumika wakidhani wanamtumikia Mungu, kumbe wanaitumikia miungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, Musa alipoitwa na Mungu alijitambulisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kutoka 3:6, baada ya Musa kugeuka aliposikia ile sauti, Mungu alijitambulisha kwa Musa akamwambia, mimi ndiye Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninakuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unapoitika ile sauti, unapoitikia, subiria. Kama ni ya Mungu, Mungu atajitambulisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Atajitambulisha mimi ni nani. Sio watu unakula tu ugali unasema nimesikia sauti, nimesikia nina wito ndani yangu naenda. Ukisikia wito wa kwako wewe utakugharimu. Ila utakaposikia wito wa Mungu uko ndani yako, utakuwa na neema mbele ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunamuona huyu nani, Musa alipoitwa, Mungu alijitambulisha katikati yake. Akasema yeye ni nani. Cha tatu kinachoweza kukusaidia au kukutambulisha kwamba umeitwa ni Mungu atakwambia cha kufanya. Anapokuita, unapoitika, atakupa maelekezo unatakiwa ukafanye nini. Kama ni mchungaji atakwambia unatakiwa ukasome uchungaji. Kama ni mwinjilisti atakwambia nataka uhubirie watu wangu. Kama ni mwalimu atasema nataka ufundishie watu wangu maandiko. Kama ni shemasi atasema nataka uniongozie kanisa langu, uwe mlinzi wa kanisa langu. Yaani anakupa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote tunaosema hapa waliitwa wakasikia sauti, walipewa maelekezo. Hata mchungaji wako leo ukimwambia hivi, mchungaji ulivyoitwa ulisikiaje? Atasema niliitwa, niligoma, lakini baadaye nikawa nimepewa maelekezo. Na ndio maana hata kufika kufungua kanisa hapa alipewa maelekezo aje kufungua kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuja kwa akili zake. Mungu anapokuita anakupa na maelekezo, anakupa direction cha kufanya ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kujihoji, mbona nina wito sasa mimi nitafanyaje, nitaenda wapi? Hiyo kazi Mungu ameweka wito ndani yako, atakayefanya kazi ya kukuelekeza ni yeye. Yeye ndiye anajua utakaposimama mahali fulani hii kazi itaenda, utakapoenda mahali pale hapa pataenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope kwa kwanza kujiuliza, mbona mimi sasa nikipata haya nimesikia nina wito wa uchungaji, ninaenda kufanya wapi kazi? Mungu anakutuma popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukatuma kutoka hapa tu ukaenda Kigoma, kubali kwenda, Mungu anakusudi na wewe. Huo ni wito wa Bwana, anahitaji ufanye. Kwani Ibrahimu kipindi anaitwa, anaambiwa ahame kutoka nchi ya wazazi wake na nchi aliyokulia, nchi anayoizoea, nchi ya kwake, aende ambapo Mungu atamuonyesha. Mbona Ibrahimu hakukataa? Alikubali kwa kuisikia sauti ya Mungu, akafuata kile ambacho Mungu anahitaji akifanyeje? Akifanye. Kwa hiyo hata wewe mtu wa Mungu unapoisikia sauti hiyo usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Na ndio maana Askofu wetu anakuja na kampeni ya kufundisha semina za wito ili watu wajue, washtuke. Wengine wanao wito lakini wanaogopa, wengine wanao wito lakini hawajui kama wana wito. Lakini unaposikia semina hii uanze kutathmini, mimi najisikia sikiaje? Nina wito gani kwangu? Mbona sielewi? Mungu atakufungulia siku ya leo ili utambue wito wako ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatoa kitu ili utambue wito wako ni upi siku ya leo. Kwa hiyo ukisoma Kutoka 3:10 utaona kuwa Musa alipoitika baada ya kuona kile kijiti, Mungu akajitambulisha kwake akamwambia Musa, nataka nikutume uende Israeli ukawaokoe wana wa Israeli, uende Misri ukaokoe wana wa Israeli katika mikono ya nani? Farao. Kwa hiyo alipoitika, aliposikiliza Mungu akajitambulisha, akampa na kazi ya kufanyeje? Ya kufanya. Aha, akajua kweli huyu ni nani? Mungu ndiye amefanyeje? Ameniagiza. Na yeye bila kubisha alitaka kuleta ubishi mwingi, ila Mungu akamwelekeza akasema, mkono wangu utaambatana pamoja na wewe, naye Musa akakubali kwenda. Sasa tukaja tukaangalia kitu kimoja kinasemaje? Vitu vinavyoweza kukusaidia kutambua wito ndani yako, kwa sababu kuna watu wana wito ndani yao lakini hawatambui kama wana wito ndani yao. Sasa tunakuja na vitu ili utakavyosikia ili ujue, kumbe na mimi nina wito ndani yangu, kumbe nina wito huu. Anasema vitu vinavyoweza kukusaidia kutambua wito ndani yako. Ni vitu gani hivyo ambavyo vinaweza vikakusaidia kutambua wito? Ukiwa na wito utajuaje mimi nina wito? Ukiwa umekaa hivi tu unajua nina wito. Kuna wengine hawajui. Kuna wengine wanaisikia kweli sauti ya Mungu inaita. Kuna wengine hawajaisikia. Kuna wengine hata wakisikia sauti ya Mungu hawajui kama sauti ya Mungu imewaita. Sasa ni nini ambacho kinaweza kukusaidia kutambua? Kuna vitu vifuatavyo. Kuna vitu kama vingi tu tutasoma haraka haraka ili uvielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukusaidia kujua una wito ndani yako ni neno la Mungu lijae ndani yako. Neno la Mungu lijae ndani yako. Neno la Mungu linapokuwa ndani yako linakupa ufahamu, linakupa akili ya kujua una wito wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa na neno, kuna watu ambao ulishawasoma, unajua hata mtu fulani alikuwa hivi, alikuwa na wito huu. Kwa hiyo hata mimi najisikia niko hivi na hivi na hivi, kwa hiyo na mimi nina wito huu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, anasema hivi, neno la Mungu ndilo linalotupa akili na ufahamu wa kumtumikia Mungu. Pia linatufanya tuweze kuishi sawa na Kristo na kufanana naye, ambacho ndicho kitu muhimu kabla ya kufuata kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linakupa fahamu, linakupa akili ya kutambua, alafu pia linakusababisha kuishi sawasawa na nani? Na Kristo. Ukishaishi sawasawa na Kristo, huo vitu vingine vinajipa vyenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba unapokuwa na neno la Mungu jingi au unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, linaweza kukusaidia kutambua wito wako ni upi. Ukisoma katika Zaburi 119 mstari wa 5 anasema hivi, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na neno la Mungu ndani yako linakuwa ni kama taa, na taa inapokuwa sehemu kuna mwanga unatokea, na kama kuna mwanga unatokea, vitu vyote vilivyopo mahali hapo unaviona. Na kama unaviona ni rahisi kufanya, unachagua nichukue kipi niache kipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na wito ndani yako, unapokuwa na neno ndani yako, litakuonyesha kwamba wewe una wito huu, wewe una wito wa kwenda kutumika kwa mchungaji, wewe una wito wa kwenda kutumika kwa fulani, wewe una wito wa kwenda, kwa sababu kuna neno ndani yako ambalo linakudirect wewe cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Cha pili anasema fahamu karama zako na ujifahamu pia. Kinachoweza kukusaidia kufahamu hivyo, fahamu karama ulizonazo na ujifahamu wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukashangaa, nasema mtu anaweza akajiuliza, mbona unasema nijifahamu? Kwa mimi sijifahamu. Unaweza kuwa unajifahamu lakini kuna vitu ambavyo hufahamu. Kwani haijawahi tokea mtu anakuuliza, kwani anatokea tu anakuuliza hivi hivi unavyoniona naona mimi naweza nikatumika sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Anauliza anasema mimi hivi unavyonitazama hivi mimi sijui naweza nikatumika sehemu gani? Yaani sijui hata nina kipawa gani, sijui na karama gani, sijui nina wito gani, hajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio tunasema hapa ujifahamu, ujitambue. Kwanza utambue karama yako. Una karama gani? Una karama ya uimbaji, una karama ya ufundishaji, una karama ya uinjilisti, una karama ya unabii, una karama ya ukuhani, au una karama gani? Unapotambua hizo karama, hapo utatambua pia una wito gani. Kwa sababu Biblia inasema Wito wako huambatana na karama ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikwambia hivi, Mungu atakuchagua sawa sana kile ambacho unakitenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kama mimi na karama ya uinjilisti, akinipa wito wa uinjilisti nitafanya kwa ufasaha, kwa sababu ndiyo huduma nilionayo ndani yangu. Kama wewe ni mkarimu, atakupa hiyo wito wa ukarimu kwa sababu ndio huduma ulionayo, utaifanya kwa ufasaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wangapi tuko pamoja? Nyosha mikono juu. Tupunge kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wangu, tazama, jitambue, jiulize, mimi ni nani? Nina karama gani? Kama unajua hiyo karama yako, anza kujioje, au nina wito wangu kumbe uko hapa. Natakiwa nichangamkie fursa. Natakiwa nichangamkie tena. Niifanye kazi ya Mungu kupitia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kuna mzigo wanaisikia lakini wanasema ya nini? Ngoja ninyamaze tu. Hii bana mimi siwezi nikafanya. Wengine wanaanza kuangalia hiku nikienda huku kwa Mungu kazi zangu nitaacha. Kazi hutaacha, utafanya, lakini Mungu pia unatakiwa ufanyeje? Umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema tambua. Tambua, fahamu. Anasema kila Mkristo ana karama aliyopewa. Anapoifahamu karama zake itakusaidia kufahamu wito wako, maana mara nyingi wito huja kwa karama, kwa kufanya kazi pamoja na karama ulizonazo. Unapojifahamu pia inakusaidia kutambua wito wako kwa wepesi zaidi. Ukisoma Petro wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10 na Warumi 7:15 mpaka 24 utapata hivyo vitu ninavyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, mambo ambayo yatakusaidia. Cha tatu, tambua hitaji la watu. Utambue hitaji la watu unaoishi nao au wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine humu tunasema Bwana Yesu asifiwe, lakini ndani yao upendo hamna. Kipindi naingia hapa nimesikia mwalimu anafundisha kwamba tunda la Roho na nini? Upendo. Ndio maana tunaitwa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapo penyewe, kumbe ukiwa na upendo unaitwa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upendo ndani yako haupo, huwezi ukatambua hitaji la mtu. Hello. Kama upendo ndani yako haupo, huwezi ukatambua hitaji la mtu. Kwa sababu kama umpendi, huwezi ukafuatilia anahitaji nini, ana shida gani. Ile upendo unapokuwa ndani yako, kuna utatambua mahitaji ya watu, wanahitaji nini. Kuna wengine unafika unawaonea huruma, unatamani wasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunasema tambua mahitaji ya watu wanaokuzunguka, pia unaweza ukafahamu wito wako uko wapi. Tukisoma hapo ukiangalia Mathayo 9:36 mpaka 37 inamuonyesha Yesu kipindi amekutana makutano wake, anasema alipoangalia wale makutano akaona kama wamechoka, wamechoka afu hawana mtu anayewafanyaje, anayewakusanya. Akawaonea huruma. Akawaambia wanafunzi wake kwamba mazao ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Alivyoangalia wale watu wanavyohangaika, akaangalia mahitaji yao, wamechoka, wana magonjwa, hakuna wa kuwasaidia, hakuna wa kuwaonea huruma, yeye akawaonea huruma. Na tunatambua kwamba Bwana Yesu aliitwa duniani kwa ajili ya kuja kufanya upatanisho. Kwa alivyoona ile huruma akaamua kusema, jamani, mbona watu ni wengi, ni nani atakayeweza kuwasaidia? Watenda kazi wamekuwa wachache. Ndipo akawa anakusanya wanafunzi ili wamsaidie huduma yake. Kwa hiyo akajua kwa moja kwa moja akajua wito wa Mungu, wito wa Bwana ni kwa ajili ya wanadamu ili kuja kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa unaifanya kazi, unapokuwa unafahamu mahitaji ya watu, unaweza ukatambua kama wito wangu. Unapofanya ile, yani unapojua mahitaji yao, unaanza kujisikia natamani niwasaidie, natamani wahubirie neno, natamani wakarimu. Unajua kumbe wito wangu, mzigo wangu uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapokuwa hivyo, unakuwa Mungu anaweka mzigo mzito ndani yako. Hata mtu anapoenda kupotea, unarudi kuangalia, unasema mbona huyu mtu anapoelekea siko? Unaamua kumsaidia, unajisikia kuna mzigo wa kufanya kazi juu yake. Yaani unatamani umuombee, unapoingia kuomba, unapoingia kufanyaje, unatamani umuombee ili mradi arudi katika misingi anayohitaji. Ni kwa sababu unatambua hitaji la nani? La mwenzako. Unatambua umuhimu wa mwenzako. Ila pasipokuwa unatambua, huwezi ukafanya yote hayo, kwa sababu huwezi, hufanyije, hutambui mahitaji ya wenzako. Wewe unajiangalia wewe kama wewe tu. Lakini kwambie mtu wa Mungu, ni lazima tunapokuwa Wakristo wa Mungu tutambue mwenzako anaishi vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Unapotambua mwenzako anaishi vipi, ndio Mungu anafurahi. Anasema cha kwanza anachokitaka katika yote, anasema amri kuu niliyoachia ni ya nini? Upendo. Tupendane. Upendo ndio amri kuu, kwa sababu huwezi ukasema unampenda Mungu, angalia jirani yako unaikaa nao humfanyije? Humpendi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunaona anasema ufahamu. Kwa hiyo unapokuwa unampenda utafahamu na mahitaji yake. Utafahamu anahitaji nini? Utafahamu anataka nini? Na unapoanza kufahamu mahitaji ya watu, utafahamu na wito wako ni nini wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio tukawa tunafanya hivyo. Chani anasema soma historia za watumishi mbalimbali wa Mungu. Soma historia za watumishi mbalimbali wa Mungu. Unapokuwa unasoma historia za watumishi mbalimbali wa Mungu, unapata na wewe kuona. Kwa sababu unaweza ukasoma mtu alikuwa na wito fulani, ukaangalia alichokuwa anakifanya ndicho na wewe unakifanya, ukajua ha, kumbe mtu fulani alikuwa anafanya haya na haya, kumbe alikuwa na wito huu, na mimi mbona haya haya anafanya ndo na mimi nafanya, kumbe na mimi nina wito huu. Unajua ha, kumbe na mimi natakiwa nipambane kuchochea huu wito ufanyeje, ulipuke ndani yangu. Unaposoma visa mbalimbali unajua ha, huyu mtumishi wa Mungu aliitwa hivi na hivi akaenda kwa wana Israeli. Ha, yeye alitumwa kwa kazi hii. Lakini mimi mbona niko hivyo? Yale matukio yanakupa hamasa ya kujua. Yale matukio yanakupa yani yanakuhamasisha wewe kutambua kumbe mimi natakiwa nina wito huu. Aha, kumbe mtu anapokuwa anahubiri mtaani, anapokuwa anafanya kazi mtaani ni mwinjilisti, ndio Mungu amemwitia huko. Kumbe wito wangu ni uinjilisti mtaani. Kuanzia leo na mimi nitafanya hii kazi ya Mungu. Kuanzia leo na mimi nitabeba spika niende kuhubiri wapi? Mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa unafanya kile ambacho Bwana anasema. Anasema ndio maana kwamba hivi Biblia inatumia mashujaa wa imani kutufanya tutumaini kumtumikia Mungu kama walivyotumika. Pia tunapoisoma historia za watumishi wa Mungu mbalimbali wa Mungu, utaona jinsi gani ambavyo Mungu anakutumia kutumika pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposoma kumbe historia mbalimbali za watumishi, Mungu anakutumia wewe, anakutumia kuona jinsi gani unavyotumika pamoja naye. Ukisoma Waebrania 13:7, na hisi jana ndo tulishia hapo, tutaanzia hapo kusoma maandiko. Kwa wale ambao ni wepesi sana kufungua Biblia, natamani mtufungulie Ibrania 13:7 ili tuanzie hapo tumalizie vipengele vilivyoisha. Tuombe Mungu atupe kibali au atuonyeshe sisi tuna kalama gani. Waebrania 13:7, aliyefika tusomee. Amina.
Sura ya 13 mstari wa 7.
Ndio.
Nangu nasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
Ndio.
Waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anaeleza kwamba tuwachunguze au tuwafuatilie wale waliotutangulia katika nini? Imani. Na tufuatilie zaidi mienendo yao na mwisho wao ni upi. Sasa kuna wengine tunakuwa tunafuatilia watu ambao walioshindwa. Hapana. Angalia wale ambao Biblia imesema, kwa sababu ukisoma Biblia kuna watu walioonyeshwa pale kwenye Biblia ambao walipambana mpaka mwisho na mwisho wao ukawa ni mzuri, na mwisho wao ukawa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo na wewe unaiga, kumbe huyu alisimama hivi, alipambana hivi, akafika hivi, ndio maana akawa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaiga mwisho wao na wewe unapita mle mle ili